Za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Sasa tuanze na gazeti la HabariLeo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, wawili zaidi wafa kwa Corona, wapya watano. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Tanzania yaishukuru China, hiyo ni habari nyingine ambayo utaipata katika ukurasa wa nne. Lakini habari nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo ni pamoja na rais wa Botswana, mawaziri wa bunge wawekwa karantini. Sasa tugeuke katika ukurasa wa nyuma ambako huko zinaandikwa habari za burudani pamoja na michezo. Samatta ataka ligi kuu iboreshwe, hiyo ni nyingine ambayo utaipata kwa uzuri kabisa katika gazeti la HabariLeo. Nyingine, Sure Boy ruksa kwenda Yanga, hiyo ni kubwa pia ambayo utaipata katika gazeti la HabariLeo. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma, Yanga kuvuna mamilioni, hiyo ni habari ambayo utaipata kwa uzuri kabisa ukijipatia nakala yako ya gazeti la HabariLeo. Sasa tuhame katika gazeti HabariLeo, tuhamie katika gazeti la Daily News, na kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Daily News, mapambano dhidi ya Corona, vifo vyaongezeka, hiyo ni kubwa kabisa na utaipata kwa uzuri ukijipatia nakala yako ya gazeti la Daily News. Waziri Mkuu aishukuru China kwa ushirikiano, ni nyingine hiyo ambayo utaipata katika gazeti la Daily News. Viongozi wa dini wasisitiza waumini kuchukua tahadhari dhidi ya Corona. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika gazeti la Daily News. Tukihamia katika ukurasa wa nyuma, kubwa kabisa, ligi kuu ni bora Afrika ya Mashariki. Kauli hiyo ameisema Kagere. Hiyo ni nyingine ambayo utaipata kwa uzuri kabisa. Lakini Yanga waweka mikakati ya kuongeza kipato, ni nyingine hiyo pia ambayo utaikuta katika gazeti la Daily News. CAF iko mbioni kusitisha michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Hizo ni habari ambazo pia utazipata kwa uzuri ukijipatia nakala yako ya gazeti la Daily News. Nikukumbushe kuchukua tahadhari kwa janga hili la sasa ambalo limeikumba dunia dhidi ya Corona. Hakikisha unasafisha mikono yako kwa maji tiririka na sabuni, na ikiwezekana tumia sanitizer. Lakini pia hakikisha kwamba unajitoa katika yale makundi yasiyo lazima, yani mjumuisho wa watu wengi, basi wewe hakikisha kuwa unaiepuka. Mimi ni Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital, na hiyo niliyokuletea leo ndio yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu.